Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mimi naitwa Sospeter Mtwale, naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI, ambaye nashughulikia serikali za mitaa na tawala za mikoa. Kama ilivyoelekezwa na PPRA kwamba sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI kushirikiana na PPRA tumeandaa semina hii kazi kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali katika mfumo wa manunuzi, ambao mfumo huu ni mpya ambao PPRA wameuandaa kuhakikisha kwamba manunuzi yote yanafanyika katika mfumo ambao ni utaenda kwenye serikali za mitaa pamoja na halmashauri zote, ambao katika manunuzi hayo sasa itabidi afisa masuhuli ambaye ni mkurugenzi itabidi aingie kwenye mfumo kuhakikisha kwamba anafanya manunuzi yale kwa wakati, kwa maana katika tendering mbalimbali, manunuzi mbalimbali ambao kuhakikisha kwamba serikali inafanya kazi kidigitali. Na kama mnavyofahamu kwamba serikali mtandao, na serikali mtandao maana yake ni kwamba kuhakikisha kwamba serikali manunuzi yote yanafanyika katika mifumo ambayo imetengenezwa na serikali. Kama mnavyofahamu kwamba mifumo hii iko katika halmashauri mbalimbali na kumekuwa na changamoto ya mitandao. Kama mnavyoona halmashauri ya Ngara leo tumeipa zawadi kwa sababu katika mfumo ulivyoanza wao walikuwa namba moja kuhakikisha kwamba wameawadi tenda takriban zaidi ya 6 kwa wakandarasi mbalimbali kuhakikisha kwamba mifumo na ujenzi mbalimbali unaendelea katika halmashauri yetu. Kwa hiyo nitoe rai kwa wakurugenzi wote wa halmashauri zote nchini kuhakikisha kwamba wanazingatia sheria na maelekezo ya PPRA na mifumo yote inafanya kazi kwa ufasaha kuhakikisha kwamba wanahudumiwa wananchi, basi na kazi ziweze kuendelea na kufanyika kwa ufanisi mkubwa. Asante. Wale ambao watakiuka maelekezo yao, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya PPRA ni kuwafikisha mahakamani na kuna faini ya fedha zaidi sio chini ya shilingi milioni 10 au adhabu ambayo ni zaidi ya miaka 3 au 7, kwa maana wale ambao hawafanyi vizuri. Kwa hiyo semina hii ni kuhakikisha kwamba basi wakurugenzi wote wanarudi katika mstari kuhakikisha kwamba manunuzi na mifumo yote inafanyika kwa wakati bila kutokuwa na kisingizio chochote, kwa sababu tunafahamu kwamba katika kila halmashauri mitandao ipo na system ziko vizuri kuhakikisha kwamba manunuzi yanafanyika vizuri na kwamba huduma kwa wananchi zinafanyika kwa wakati na wananchi wapata huduma kadri ambavyo serikali imejipanga. So far mpaka sasa hivi ndio maana tukawaita wakurugenzi hawa kusudi kuwakumbusha na kuwa katika mstari kuhakikisha kwamba wanafahamu kwamba haya manunuzi lazima afuate taratibu za serikali, ili basi baada ya kutoka hapa sasa ndio tutawapa muda wa miezi 2 mpaka 3 kuhakikisha kwamba wanakwenda katika mstari wa manunuzi kadri taratibu za serikali zinavyofuata ili waweze kwenda kwa vizuri zaidi. Serikali imekuwa ikiboresha mara kwa mara mifumo mbalimbali kulingana na changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza. Mfumo mmoja unaweza ukaanza, lakini baada ya muda serikali ikabaini kwamba kuna changamoto kulingana na mabadiliko na ya kidunia na mambo mbalimbali. Kwa hiyo serikali ikaja na mfumo huu mpya ili kuhakikisha kwamba basi unaendana na mazingira yetu ya Tanzania, kuhakikisha kwamba basi huduma mbalimbali na manunuzi mbalimbali yanafanyika katika mfumo ili wananchi waweze kupata huduma kwa ufasaha zaidi.
Jumla halmashauri 69 zimeweza kuwasilisha mipango yao ununuzi katika mfumo wetu wa ununuzi. Maana yake kuna halmashauri 115 hazijawasilisha mipango yao ununuzi kwenye mfumo wetu wa ununuzi. Lakini hata hivyo, ndugu mgeni rasmi, utakumbuka kwamba sisi PPRA kwa kushirikiana na ofisi yako tuliandaa mafunzo kwa mikoa yote 26. Na kwa ile, ndugu mgeni rasmi, nikushukuru sana kwa sababu mikoa yote ilihudhuria na haikuwa na tatizo katika mikoa hiyo. Baada ya mafunzo yale ya mikoa ambayo PPRA tuliyagharimia, tuliomba mikoa ile ikawafundishe halmashauri zetu katika mikoa husika. Na sisi kama mamlaka tuligharimia ufundishaji ule, kwa maana kwamba tuliambia kwamba gharama zote za chakula na chai tutalipa sisi, na kwa sababu watu wanatoka mikoani basi wajigharimie kutoka wilayani.
Tunashukuru kwamba taarifa ya wafundishaji ilienda vizuri, na angalau wafundishaji tuliwaambia kila halmashauri angalau watoke 6. Na mafunzo hayo yalifanyika kati ya 21 Agosti hadi Septemba 8, na jumla watumishi tuliopata taarifa kutoka kwenye mikoa 1687 walipata mafunzo. Aidha, ndugu mgeni rasmi, tunashukuru kwamba baadhi ya wakurugenzi wamekuwa wakituma watu wao katika kituo chetu cha mafunzo kule Iringa, na wamekuwa wakipata mafunzo na kurudi kufanya kazi ambazo tumekubaliana. Ndugu mgeni rasmi, kati ya halmashauri zote 184, halmashauri 6 tu sawa na asilimia 3.3 ya halmashauri zote ndizo ambazo zimeanza kutumia mfumo vizuri. Halmashauri 6. Ndugu mgeni rasmi, utakumbuka nimesema zilizotangaza annual procurement plan kwenye mfumo ni halmashauri 69. Na katika hiyo 69, 6 ndio zinatumia mfumo. Kwa hali hiyo, sisi mamlaka tulikutana na ofisi yako, tukaona kuna umuhimu wa kukutana na wakurugenzi wenyewe ambao ndio maafisa wahasibu, ambao ndugu mgeni rasmi, kwa mujibu wa sheria mpya, na kama hawatataka kutumia mfumo, maana yake wana haki ya kuadhibiwa kwa kutotumia mfumo. Na bahati nzuri, wewe unajua tumepewa na kuanzishiwa kitengo maalum cha kushitaki, litigation section ndani ya mamlaka, kwa sababu ya watu ambao hawataki kutumia. Ndugu mgeni rasmi, kuna halmashauri ambazo kama nilivyosema 6 ambazo zimefanya vizuri sana, ambazo zimetoka katika ngazi ya awali kuweka APP, lakini zimekwenda mpaka kuawadi tuzo, yani kutoa tuzo kwa wazabuni. Pamoja na kwamba zimefika hatua ya kutoa tuzo, halmashauri hizi ziko pembezoni. Lakini halmashauri za miji za mjini, halmashauri za Dar es Salaam, halmashauri za Mwanza, halmashauri za Mbeya hazijawahi kutumia mfumo. Kwa hiyo halmashauri ambazo zimefanya vizuri sana, ndugu mgeni rasmi, ni halmashauri ya wilaya ya Ngara ambayo imeweza kuanza mwanzo mpaka kumwisho na imeawadi mikataba 20 mpaka jana. Halmashauri nyingine ambayo imefanya vizuri ni halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale, mpaka jana imeawadi zabuni 11. Halmashauri nyingine ambayo imefanya vizuri ni halmashauri ya wilaya ya Misenyi, mpaka jana imeawadi zabuni 6. Halmashauri nyingine ambayo imefanya vizuri ni halmashauri ya wilaya ya Makete, mpaka jana imeawadi zabuni 2. Pia tuna halmashauri ya Temeke ambayo iko mjini, na kwa sababu imetumia zabuni moja, lakini imefanya vizuri sana kwa sababu zabuni ile walitenga kwa awadi kwa milioni 826, lakini wameawadi kwa milioni 730 na kitu. Kwa maana kuna saving kubwa ya kutosha kwa kutumia mfumo, kwa sababu wao wametumia open tendering zabuni moja na wameawadi. Ndugu mgeni rasmi, pia manispaa ya Songea mpaka jana imeawadi tenda moja. Lakini tuna halmashauri 115 ambazo kimsingi hazina habari kama kuna kutumia mfumo. Ndugu mgeni rasmi, halmashauri kwa juzi ni tulikuwa na Nyumbu, ingawa hawakutuona, wanafungua tenda manually. Kulikuwa na vitabu wanafungua pale manually. Ilemela wanafungua manually. Mwanza jiji wanafungua manually. Tarime kwetu wanafungua manually. Lakini ndugu mgeni rasmi, tuna halmashauri 9 zenyewe hazijui kabisa kama kuna swala la mfumo, kwa maana kwamba hata kuingia kwenye mfumo kule hawajai kuingia. Sasa sielewi, wakati nitakapokuwa na present Mheshimiwa mgeni rasmi nitakutajia. Sasa sielewi kama wao hawakuatendi, lakini kwenye orodha ya kuhudhuria mafunzo walihudhuria, lakini hata kuanza hizi zingine hizi nimesema 115 ukitoa 9 inabaki 100 na Na nne, sorry, 106. Hizi 106 zimeanza lakini hazijatumia. Kwa mfano Ubungo wanasema idara mbili hazijakamilika. Sasa kama hazijakamilika sio jukumu la PPRA au TAMISEMI kuja kukamilisha, hapana, ila mkurugenzi. Dar es Salaam City hivyo hivyo. Lakini hizi 9 nitakuonyesha baadaye mgeni rasmi, hazijui kama kuna mfumo wa ununuzi kabisa. Sasa hii ni hatari, na ombi langu kwako mgeni rasmi, na bahati nzuri naomba tu ni declare interest. Wewe cheo ulicho nacho naibu katibu TAMISEMI ndicho nilichokuwa nacho. Sasa mwenzako mimi nilikuwa nacho, nilikuwa nakitumia vizuri. Hao baadhi ya wakurugenzi waliopo hapo wanajua mimi nilikuwa nakitumia sawa sawa. Kombo, si ulikuwa afisa utumishi kipindi hicho? Si unakumbuka mimi nilikuwa nakitumia sawa sawa? Sasa nitakuomba unisaidie. Hatuwezi kwenda hivi. Unajua serikali bwana raha sana. Hatuwezi kubembelezana. Na kwa bahati nzuri sheria yetu ya ununuzi tuliyopitisha juzi imetupa madaraka ya ajabu kweli kweli PPRA. Nisipokuhamishia, nimekupenda sana, nataka nikupeleke mahakamani. Na will pay, utalipa si chini ya milioni 10. Maana pale imeandika sio chini ya milioni 10 au miaka 7 jela au vyote viwili. Na serikali yetu imeturuhusu tuweze kuwashitaki. Ndio maana wametuanzishia kitengo cha litigation. Ndugu mgeni rasmi, ninawasihi wakurugenzi hawa wote mfuatilie mafunzo haya tangu tutakapoanza kama alivyosema mkurugenzi Kihaga, ili tuweze kutumia nafasi hii kusimamia ununuzi wa umma katika halmashauri zetu. Na niwasihi sana, kama kuna changamoto mnazipata kuhusu ununuzi huu, tushirikiane, tusaidiane.
Tuliziona ni changamoto kwetu ambazo zinafanya tushindwe kutumia vizuri mfumo. Na mliwatuma wawakilishi walikuja ofisi ya Rais TAMISEMI wakiwa na issues mbalimbali ambazo nyie mliziandaa. Na baada ya kuzipokea issues zile ambazo mliziandaa nyie kwamba ndio kikwazo kinachofanya mshindwe kutumia vizuri mfumo huo mpya, sisi kama TAMISEMI tuliwasiliana na wenzetu PPRA, tukaandaa kikao cha pamoja ambacho kilikuwa na cha ufanisi mkubwa, kwa sababu tulizijadili zile changamoto zote ambazo ziliwasilishwa na kuzitafutia majawabu. Na majawabu mengi yaliyotolewa katika kikao kile tukiwa na mtendaji mkuu PPRA yalikuwa ni chanya, kwa maana ya positive kwenda kwenye yale ambayo tulikuwa tunayatarajia. Kwa maana hiyo mengi yalikubaliwa kama sisi tulivyokuwa tumeomba. Lakini ikaonekana kwamba sehemu kubwa tulipokuwa tunatoa ufafanuzi kwenye jambo lile, sehemu kubwa ilikuwa ni ufahamu, sio changamoto za mfumo. Sehemu kubwa ilikuwa ni ufahamu, kwa maana ya kwamba wakurugenzi wengi pengine tulikuwa bado hatujapata mafunzo ya kina kuhusu matumizi ya mfumo na majukumu yetu ndani ya matumizi ya mfumo. Kwa hiyo tukaomba kwamba tuandae utaratibu, pamoja na kwamba awali mafunzo haya yalitolewa kwa wataalamu wetu, kwa makatibu tawala wa mikoa, lakini tukawaomba wenzetu PPRA kwamba tunafikiri ni muhimu sana wakurugenzi wenyewe wakapitishwa kwenye mafunzo haya. Na PPRA nipende tu kusema kwamba walikubali na kuchukua jukumu hilo la kuandaa mafunzo kama hivi yalivyoandaliwa na kutualika sisi tuje kushiriki mafunzo haya ili tuweze kufundishwa. Kwa hiyo ninaweza niseme niwakaribishe sana na tutumie vema siku hizi mbili za kwa ajili ya mafunzo, leo na kesho na nusu ya kesho. Lakini pia kesho mchana tutakuwa na tutaendelea baada ya PPRA kukamilisha mafunzo. Tutakuwa na kipindi cha issues mbalimbali kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini pia kutoka kwenye chama pia walipenda kuja kukutana na wakurugenzi kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali. Kwa hiyo kesho mchana tutakuwa na ratiba hiyo. Lakini ndugu mgeni rasmi, niseme tu kwa kweli leo wakurugenzi wameniangusha. Kwa kweli kwenye mahudhurio kama viongozi tunapokwenda kuanza kikao kati ya 180 tunafika kama watu 100 hivi, wengine karibu 80 hawajafika. Lakini ndugu mgeni rasmi, tuna ruhusa ya wakurugenzi kutoka kwenye mikoa mitatu.
Nina ruhusa ya wakurugenzi kutoka
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.